Kulikuwa kuna ofa zaidi ya 4 za Clement Mzize. Kulikuwa kuna ofa South Africa, Nabi naye alivyoenda Kaizer Chiefs pia alikuwa anamhitaji Clement Mzize. Lakini Clement mwenyewe kwa mapenzi yake alipenda aendelee tena Yanga ili kupata uzoefu zaidi. Ofa zimekuja tena kwenye dirisha hili dogo, tumezijadili na tumeona ni vyema na wao Young Africans, rais wa Young Africans alisema bora kujadili hizi ofa mwisho wa msimu huu, bado tunamhitaji Mzize. Kwa hiyo mpira ni makubaliano, ni maelewano, lakini tunafurahi Mzize kupata hizi ofa nje, zinaonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, na nadhani Tanzania itafaidika kwa mchezaji mwingine kwenda kucheza katika ligi ya nje ambayo iko juu zaidi.
Hizo ofa zipoje na zinatokea wapi?
Kuna ofa ambayo kama mmesikia Wydad Casablanca, Coach Mokwena ni mtu ambaye anampenda sana Mzize na anapenda Mzize akacheze chini yake. Kuna ofa kutoka Denmark ambayo ni timu anaocheza mwenzake Kevin John. Kuna ofa zimekuja kutoka League One Uingereza. Kuna ofa mbili kutoka Belgium. Kuna ofa kutoka Saudi Arabia. Kuna ofa kutoka Slovakia. Kwa hiyo ndo hivyo
Ni nzuri.
sana sana.
Sasa nini kinasubiriwa?
Yani mwisho wa msimu, unajua nikwambie, ni changamoto sana mara nyingi mchezaji kutoka katika dirisha dogo. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kwenye timu nyingine ambao wachezaji wameshazoeana na wameshafanya pre-season. Kwa mimi nimeona vyema na yeye mwenyewe tumeshauriana kwamba better kutoka mwisho wa msimu, na nadhani Young Africans wenyewe wamezungumza na baadhi ya hizi timu na wakasema ni bora wakae chini mwisho wa msimu na mchezaji na hizo timu waone ipi ni nzuri zaidi kwa maslahi ya pande zote mbili, alafu Mzize aweze kwenda.
Kwa maana yake msimu ujao pengine tunaweza tusimuone Clement Mzize tena katika ligi ya Tanzania.
Inawezekana endapo makubaliano wataafikiana, inawezekana Mzize akacheza nje ya Tanzania.
Lakini katika hizi ofa ambazo zimekuja, wapi pengine unaona Clement Mzize anaweza kupata changamoto nzuri zaidi?
Kusema kweli, kwa kuzungumza naye na kuzungumza na baadhi ya makocha wa Tanzania, mimi naona kwetu sisi tunapenda mchezaji aende Europe,
Okay.
Okay.
Jambo zuri.
kunakuwa kuna maslahi zaidi.
Sababu kubwa mmeangalia nini ukilinganisha na maeneo mengine?
European League, come on, there's nothing better than European League, okay? Ligi ya Europe, maslahi, atakuwa kimpira zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, hata kwenye rankings unaona leagues in Europe ziko juu zaidi ya ligi zilizokuwa Afrika.
Okay. Sawa. Yasmin, sisi tukushukuru sana kwa muda wako.
Namna neno, nashukuru.
Haya, okay. Asubuhi njema.
Na nyie pia, huko bado usiku huko nilipo mie.
Ah, okay. Sisi sasa hivi ni saa 4:30 inaelekea.
Da, mimi ndo kwanza bado.
Ah, uko nchi gani?
Sawa, nashukuru. Niko mbali. Mzee ajiambia yupo.
Ah, yupo.
Sasa simsikii.
Yupo ametulia. Leo yuko off leo.
Da, leo yuko off. Napenda kunipea kama hayupo. Haya, shukran.
Okay. Sawa. Haya, asante.
Nawatakia siku njema.
Haya, asante sana. Asante sana. Okay.
Ni Yasmini huyo ambaye msimamizi wa wachezaji
Na kuna wakati kulikuwa kama kumevurugika hivi mahusiano.
Clement Mzize.
Ndio.
Sasa nimeshangaa leo tena nimeona kapata utulivu. Nafikiri unatajwa wakati fulani kama Mzize katolewa kwa Jasmine na nini, lakini naona bado yuko naye kwa mujibu wa maelezo yake ya sasa.
Na kinachoonekana ni kama ni ngumu vile Yasmin kumtenganisha na baadhi ya wachezaji.
Kumtenganisha na Mzize na Walidi
Baadhi ya wachezaji ni ngumu.
Lakini hiyo kama litaka kufanyika hivi la kumtenganisha, walikuwa wanaona kama anawachochea waondoke kwenye vilabu.
Kwa hivyo
Wakati fulani ilikuwa inatajwa kwamba haiko karibu na Mzize.
Sawa, umeona kwa maelezo ya Yasmin kwamba katika ofa zote wao wanapendelea aende Ulaya.
Ulaya. Kwa nini Ulaya atakuja kulitazama hapo pia? Mzize Ufaransa anahitajika.
League 1.
Ligi 1.
Teacher alikuwa anaendelea pale kutoa mifano.
Ndio.
Tisha kumaliza.
Yes, nimeshtuka kusikia kuna mwaliko kwenye League 1. Ingekuwa ni Ufaransa tu kwenye madaraja mengine League 2 na kuendelea nisingeshtuka. Yes, kwa sababu wa Afrika wengi wanafanya sports activities pale. Yaani masoko ya Afrika yako wazi sana.
Yaani soko letu kubwa ni Ufaransa.
Ufaransa, yes. Lakini japo walio wengi ambao wanapata masoko hayo wanatoka kwenye asili ya mataifa yanayozungumza Kifaransa au koloni la Mfaransa kwa maana moja au nyingine.
Faransa.
Lakini hii haijalishi, inawezekana akawa amepata chepuo. Mtanzania huyu ambaye tunatoka mtala wa Kiingereza akawa amepata chepuo sehemu ile. Sasa tumehitajiwa maeneo mengi, Belgium, Czech, sijui na wapi,
Slovakia.
Slovakia. Yes, siku hizi kuna Ulaya Mashariki ambao football yao haija advance sana. Walikwenda wadogo zetu akina Mkomola wale, walikwenda akina Maka Edward hawa.
Wakina Maka Edward,
Komola yupo mjini hapa.
Yes. Sasa yeah.
wakina Mtasingwa, Ulaya Mashariki.
Sasa kama inakuja kuna dili imenyoka. Imenyoka kwa Ufaransa kwenye Ligue 1.
Sio kuacha hiyo.
Sio ya kuacha.
Lakini level ya Clement Mzize, hata kama amepata hiyo kwenda League 1, anao uwezo wa kucheza?
Uwezo anao endapo pia ataongezewa vitu vingi kwa mahitaji ya Ulaya.
Okay.
Yes, ndio maana wale nakumbuka Montpellier walivyokuja kwenye mashindano ya Cambiaso ya under 20 walionekana kuvutiwa naye sana.
Yeah. Okay.
Lakini kwenye age waliomkuta nao ya miaka 19, 17 hapo, maana yake pia walikuwa wana plani at least miaka mingine ya kumjenga vizuri kwa mahitaji ya masoko ya Ulaya, kwa maana kumuongezea skills kwa mahitaji ya masoko ya Ulaya.
Manake siku nyingi wale.
Napata kwa kasi.
Mimi naona Mzize akienda anaenda kupata wakati mgumu.
Wapi?
Ligue 1.
Ufaransa.
Anapata wakati mgumu. Na pengine anaweza kaenda kwa mlango wa majaribio, sio ofa. Ndio maana nataka umuulize hapa Yasmin Nebraza kwamba anatakiwa kwa ofa au majaribio. Mfano wake rais ni vile ambavyo tulimuona Alami Klawi.
Hao wamesema mpata ofa. Ufaransa pamoja na
Ofa tayari tu
Tena sio timu moja tu.
ndio tuweke sawa. Huwa tuna kawaida wachezaji wetu wakitakiwa tunazungumza kama ni ofa, kumbe majaribio. Yalimkuta Lami Club.
Huyu anasema ofa ambazo ni nzuri, hajasema majaribio.
Ndio narudi sasa. Unaweza kusema ni ofa, kumbe huyu mtu ofa inatajwa inatanguliwa kinakuwa kipengele B. Kipengele A tumjaribu, ofa yetu itakuwa hii. Sisi tunakimbilia kutaja ofa, matokeo yake wachezaji wanaenda, unaona karudi kadondokea huko.
Migoli anayopiga Mzize Ufaransa aferi kweli? Na Ronaldo kasema moja kati ya ligi mbovu ni Ufaransa.
Pana Hapana, Ronaldo yani kwamba akacheza Ligue 1 direct kutoka kwetu.
Ashinde Mzize. Ufaransa. Anashindwa nini shekhe?
Hawezi.
Umri unaruhusu.
Yani siongei kitu kwa kurahisisha zoezi. Ligue 1 direct hawezi.
Kwa Zuberi wewe ndio unayevunja mioyo ya wachezaji wazawa wewe Zuberi.
Sio navunja moyo, naweka ukweli. Unajua ukweli ndio tusaidie. Ligue 1 direct kwenda kucheza Ligue 1 direct inahitaji muda, na ndio maana nikasema kwa umri wa sasa hivi labda ungeniambia kwenda Ligue 2, Ligue 1, na Ligue 1 yenyewe labda iwe under clinic, tukamuone, tumchunguze.
Ndio. Ligi 2.
Lakini ofa hizi zinazotajwa ofa kipengele B.
Magoli ya Dodoma anayafunga yale magoli anayafunga Mazembe kweli ya kufanya kliniki Zuberi.
Kwa hiyo magoli ya Dodoma Mazembe ndio magoli wanaenda kumfunga.
Anajua mtoto shekhe.
Hapana, hapana. Hii lazima tuweke katika mazingira ya wazi tu. Yaani lazima aende akafanyiwe uchunguzi kama mgonjwa clinic, tuone ubora wake.
Zuberi atupishe. Zuberi atupishe.
Lakini na ndio maana nilikuwa natamani mimi Yasmin ungemuuliza ni ofa ama anakwenda ofa inaambatana na clinic.
Sasa si umesema kwamba ofa ziko ambazo zinaambatana na kliniki?
Ndio tungejua hapa ofa iliyoambatana na kliniki, kwa sababu ofa ya Lawi tulitangaziwa ofa kwamba imeambatana na kliniki, akafeli kwenye kliniki.
Kwa kama kiende kwa na feri.
Kliniki ukifeli basi. Kwa sababu wao wanataka umetuletea mtu wako, hatumjui, kwa tumuone hapa. Hata Mpanzu si alienda kwa ofa iliyoambatana na kliniki.
Na ni Mpanzu huyu wa Simba
Lie.
Sasa
Si alifeli kwa kliniki tu ndio imekataa.
Nabii.
Zuberi, urahisi mchezaji anaweza akatoka huku moja kwa moja akaenda kucheza Ulaya bila kufanya kliniki.
Sasa kuna ages za matabaka. Kwa mfano ukienda na umri mdogo, si utaanzia timu za madaraja ya chini. Zile zinakuwa zina ugumu mkubwa kwa sababu, lakini hizi timu kubwa lazima ofa yako iambatane na kliniki. Tukuone hapa ndio mzigo wetu utapewa. Na wengi wanafeli kwenye hii kliniki.
Nyie mnasema Clement ana nguvu.
Wewe tuchukulie mfano wa Kibu Dennis alipoenda kule.
Naam.
Maana yake ni kwamba na yeye inawezekana kliniki
Kliniki hiyo.
Kliniki.
na ofa ilikuwepo.
Manake yani wanaanza kwamba lazima ufanye majaribio, ukifaulu maana yake vipengele vyetu ni hivi.
Sawa. Na unaweza ukapita moja kwa moja kama una overachievement.
Okay.
Overachievement inaweza kwa kupitia timu ya taifa au klabu ukiwa umeachieve kama ambavyo Samatta alifanya baada ya kucheza TP Mazembe hadi kile kipengele ambacho ni kigumu kwa Uingereza, ambacho ili ucheze ligi ya Uingereza ni lazima uwe unatoka kwenye taifa ambao FIFA ranking yake ni 75. Sasa yeye alipita kwa sababu ya overachievement. Maana yake kama yes,
Lakini ya kuipatia hapa Tanzania.
Huko alikuwa anazunguka zunguka.
alipokuwa anazunguka, japo alikuwa anatoka taifa ambalo liko juu ya rank ya FIFA, ndio maana aliruhusiwa pale. Sasa kwa mtu kama tunamzungumza Mzize, overachievement kwa mfano sasa hivi alikuwa anacheza michuano ya kimataifa akaperform katika level hali ya juu, tunakwenda otherwise chani ni michuano mikubwa na michuano ya AFCON akatakata,
Mzize ndio.
No.
basi pale yes, pale kuna uwezekano wa kwenda kwenye direct transfer ambayo haihusiani na clinic.
Clinic.
Yes, inaweza ikatokea mazingira hayo.
Tunakubaliana kuna kuonwa na kupelekwa.
Ndio.
Maanake kuonwa watu wamekuona.
Wamekuona huyu tunamtaka kwa kiasi hiki.
Alafu kuna ile sasa teacher unasema bwana Zuberi yuko Uingereza kule. Kwamba bwana huku kuna mtu fulani.
Hebu tumuone kwanza.
Hebu tumuone.
Ya, hiyo cho kitu ninachokisema kiko kwenye group la type of scouting. Kwenye type of scouting kuna video scouting ambayo inahalalishwa, alafu kuna physical scouting. Mimi naweza kuona kwa kupitia video YouTube na nini, baadhi ya clip na nini.
Video.
Then nikataka kuona physically kile ninachokiona hapa ni sahihi. Kwa hiyo yes, kama managers tunasema management ya mchezaji ndio inatakiwa ifanye kazi zile.
Ni kweli au umeedit?
Kwa maana kuwa imeandaa CV ya mchezaji inahusisha na video.
CVM.
Utakapoanza kulinki nao, wale wanaweza kuziangalia wakasema hizi zinaashiria miaka miwili nyuma. Tunataka current kwenye michezo mitano ya nyuma kutoka leo. Kwa unachukua tena na wanaweza kutaka mikanda yote ya dakika 90 sasa.
Kuna
Na bahati nzuri sana hawa wenzetu Azam ambao wana broadcast ligi ya Tanzania wako rafiki sana unapokwenda official kuomba package ya mchezaji ambaye anacheza ligi kama hizi, wanakusaidia kwa ukaribu na unaweza ukazituma kwenye hiyo klabu ambayo unataka aende.
Na wakiona video wanakufuata kiwanjani.
Yes, kwa maana
kuona.
Wakuone. Ndio maana nikakwambia mfumo wa wachezaji wetu hawa wanapita kwenye kliniki
Kwa hiyo Zuberi unataka kukubaliana na Aso Yasmin kwamba hichi muda mwingine kinachoelezwa na kinachofanyika ni vitu viwili tofauti.
Yasmin.
tofauti. Tunataja sana ofa, tunasahau ndani kwa wachezaji wanaotoka huku kwetu kwa umri wao lazima wafanywe kliniki. Na wengi wanafeli kwenye kliniki. Nimekutajia Mpanzu Elie, kliniki imemmaliza. Kibu kaenda juzi kliniki.
Kwa hiyo inawezekana timu zetu zimeumizwa kwenye video na sio kwenye physical, kama wale ambao walikuwa naambiwa kwamba Ismail Sawadogo ni Iniesta mtupu.
Sasa wewe miaka ya zamani, kwani wewe unafikiri miaka ya
Sio zamani, si juzi, Ambokile yuko sawa. Sasa unaona kwamba kwa sisi tunaweza tukasajiliwa mtu kwa taarifa zake.
Iniesta mtupu. Ndio.
So status tuikaleta. Mpo kaongea vizuri sana. Kuna physics tunayotaka tuione na ile ya taarifa zako za information, internet information, bwana huyo huyo.
Ndio. Sawa, sawa.
Sasa wenzako wanakuja wanafanya kliniki tukuchunguze. Na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji washaikuja kwetu hapa walikataa kliniki. Na kweli walivyokuja kusajiliwa walizitia hasara vilabu. Jamamba alikataa kliniki.
Jamamba.
Alikataa kliniki.
zamani watu walikuwa wanasajiliwa kwa
Yikpe alikataa kliniki.
Kisenyamie.
zamani watu walikuwa wanasajiliwa
Nyumba ya michezo.
Ila ipe.
zamani watu walikuwa wanasajiliwa kwa video zinaeditiwa tena.
Zinaeditiwa.
Jamani,
Lakini hao walikuwa wanasajili sio kwamba walikuwa hawajui.
ndio.
Yaani sitaki kuamini kwamba walikuwa hawajui kwamba hawa ni wachezaji wa aina gani.
unajua kuedit?
Ana kiwango, ana kiwango.
Wale walikuwa wanaeditiwa.
Kuedit huwezi kuongeza maarifa.
Nani?
Utakachokifanya utakata sehemu ambazo
Si unachukua mazuri?
Clip sahihi tu.
ziko bora.
Unachukua mazuri alafu katikati unaweka effect.
Sasa yes.
Ili video inapohama isiende kama
Sasa Samatta kabla hajaenda KRC Genk. Finali ile iliyochezwa Lubumbashi na ilichezwa na ilikuwa na Tunisia nafikiri.
Yes.
Kafuatwa mawakala zaidi ya mechi za pale pale Kongo, mawakala wanashinda kumfuatilia.
Sawa, tutarudi bwana.
Kwa kwenda kwa